Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU yawaomba viongozi wa dini kuwaelimisha waumini wao kukataa vitendo vya rushwa. Na katika michezo, timu ya UMISETA ya mkoa wa Tabora yapongezwa baada ya kushika nafasi ya tatu kwenye mashindano ya kitaifa yaliyofanyika mkoani Iringa. Habari za asubuhi watazamaji wetu, karibuni kwenye kipindi cha Asubuhi Njema ambapo tunakuwa na taarifa ya habari na baada ya hapo tunapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Jina langu ni Dorcas Raimos na tunaianza taarifa yetu ya habari. Mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Crispin Chalamila amewaomba viongozi wa dini nchini kuwahamasisha waumini wao kukataa na kupambana na rushwa katika uchaguzi mkuu mwaka huu kwa kuwa vitendo hivyo vinadhoofisha demokrasia.
Akifungua warsha ya wadau jijini Dar es Salaam kujadili namna ya kuzuia na kupambana na rushwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, Crispin Chalamila amesisitiza kwamba rushwa huondoa usawa, uwazi pamoja na kutoipatia nchi viongozi walio bora.
Waumini hawa ndio wanaokuja makanisani, misikitini, jamatini au katika masinagogi kusikiliza mafundisho ya ujumbe wa Mwenyezi Mungu ambao ndio mnaowafundisha. Ni imani yetu kuwa kupitia warsha hii, na kwa sababu ninyi ni walezi mnaolea roho za waamini hawa, mtazitumia mimbari au madhabahu ya makanisa yenu kuhakikisha mnatoa mafundisho kuhusu ujumbe wa mapambano dhidi ya rushwa, hususan kwenye kipindi hiki cha uchaguzi.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi huyo wa TAKUKURU amesema taasisi hiyo inaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kuuzima majaribio ya rushwa kwa kufanya uchunguzi na kuwafungulia mashtaka wale ambao wanabainika kula rushwa.
Kwanza tunafurahi sana TAKUKURU mko juu, na hasa mko juu kwa sababu ya utaratibu mlio nao. Nilipokuwa Mwanza juzi nilishangaa kukutana na shule ambayo watoto wameunda baraza la pambana na rushwa kwenye shule za msingi. Nikafurahi kweli. Nikaja hapa kwenye chuo kikuu nikashangaa Dodoma pale kwamba wameanzisha utaratibu wa wanafunzi wa kupambana na rushwa.
Tahadhari inayotaka kutolewa kama si viongozi wa dini, tunabidi sana tuwaambie hawa wanaogombea wasiingie kwenye majaribio ya kuwashawishi watu kuwafanya kwamba lazima mpige kura kwa sababu ya kumpa kanga au kumpa chochote, kitu ambacho kwa kweli si sahihi.
Sasa ndani ya mwanadamu kuna tamaa ya kupata kitu, na ili apate kitu anabidi aamue afanye mambo. Sasa unakuta kwamba mara nyingi kwa sababu mtu ana uwezo anakwenda kupatikana, kumbe yeye hana mzigo au yeye sio kiongozi bora.
Saidi Makala.
Wakati joto la uchaguzi likizidi kupamba moto nchini, viongozi wote wa serikali ya kijiji cha Mashese pamoja na wananchi katika kata ya Ilungu, halmashauri ya Mbeya vijijini, ambao walitokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wamerudisha kadi na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM.
Kijiji cha Mashese ni kijiji ambacho kilikuwa chini ya uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Baada ya kuridhishwa na baadhi ya shughuli za maendeleo ambazo zimefanyika, viongozi na wananchi wamerudisha kadi za Chadema na kujiunga na CCM, lakini wakasema wanakabiliwa na ukosefu wa maji safi na salama na ubovu wa miundombinu ya barabara.
Leo tumekuja kuunga juhudi kwa nia ya dhati baada ya kuona kuna vitu kadha wa kadha vimetufikia, lakini barabara kwa jumla vijijini ni mbaya, hususan barabara yetu hii ya kutoka Mswiswi kuunganisha Makete na ile ya Isyonje Makete. Kila mwaka wanasema kiwango cha lami, kiwango cha lami mpaka leo mheshimiwa.
Sisi kama serikali ya kijiji cha Mashese tumeona haina haja kuweka makundi mbalimbali ya aina ya vyama. Tuweka pamoja sote kwa pamoja kuungana kuwa kitu kimoja kwenda Chama cha Mapinduzi na kuwa wote wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Lakini imewezekana kiurahisi kabisa kupitia kijana wenu huyo hapa. Mimi nilikuwa sipendi hizi nguo. Tuna shida hapa mheshimiwa, pamoja na kwamba tumekuwa daraja, tuna shida kijiji cha Mashese, tuna shida ya maji. Hili jambo nalo mtusaidie.
Tunaposema tunarudi, tunarudi kweli, ila mtukumbuke.
Msitusahau.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mbeya Vijijini Hakimu Mwalupindi akiwa ameongozana na kamati ya siasa, baada ya kupokea wananchi hao akatoa maagizo kwa RUWASA na TARURA.
Niombe meneja wa RUWASA, fika huku Mashese, tafiti namna ya upatikanaji wa maji. Tumuombe meneja wa TANROADS, ikiwezekana atafutwe wakandarasi wengine ili wakutane njiani. Ni vizuri watu wengine waanzie Isyonje wakutane katikati.
Kutoka hapa katika kijiji cha Mashese, mimi ni Rosi Chapewa wa Channel 10.
Mkuu wa Mkoa wa Kigoma Balozi Simon Sirro, ambaye ameanza rasmi majukumu yake, amefanya ziara yake ya kwanza katika ofisi za Chama cha Mapinduzi CCM mkoani humo na kutoa wito kwa viongozi wa vyama vya siasa kuhakikisha wanadumisha ushirikiano wakati wote wa zoezi la uchaguzi ili ufanyike kwa amani na utulivu.
Balozi Simon Sirro akiwa katika ofisi za Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kigoma amewaomba viongozi wa vyama vya siasa kuwa na ushirikiano ili kuwa na uchaguzi wenye amani na utulivu.
Ni yale maelekezo tunapewa na Mheshimiwa Rais. Moja ya maelekezo ni kwamba anataka kuhakikisha kwamba uchaguzi wa mwaka huu wa Oktoba uwe wa huru, haki na wenye utulivu, kwa maana kwamba huwezi kuchagua kiongozi mzuri ambaye ataletea Watanzania maendeleo wakati wa vurugu. Kwa hiyo maelekezo yake ni kwamba moja ya kazi kubwa ambayo mimi kama mkuu wa mkoa nimeelekezwa na timu yetu upande wa serikali ni kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa huru, haki na wenye utulivu mkubwa.
Katika hatua nyingine, Chama cha Mapinduzi CCM mkoa kupitia katibu wa siasa, uenezi na mafunzo mkoa wa Kigoma Deogratias Nsokolo ametoa taarifa ya utekelezaji wa zoezi la uchukuaji wa fomu na urejeshaji kwa wagombea wa nafasi ya ubunge na udiwani.
Tunayo majimbo 8 ya uchaguzi katika mkoa wa Kigoma. Jumla ya wagombea wa nafasi ya ubunge kwa majimbo na viti maalum ni 174. Kwa upande wa udiwani tunazo kata 139 katika mkoa wa Kigoma, ambapo jumla ya wagombea 1017 wamejitokeza kugombea udiwani kwa viti maalum na katika kata. Kwa upande wa kata wamejitokeza wagombea 848.
Sokolo amesema kwa mwaka huu wa uchaguzi 2025 kumekuwa na mwamko mkubwa wa wanachama kwa makundi yote kuchukua fomu na kurejesha.
Makundi yote katika jamii yapo, kwa maana ya watu wenye ulemavu wamejitokeza pia kuomba nafasi za kuteuliwa, lakini pia wanawake, tumeona idadi ya wanawake si haba, wamejitokeza kupambana na wanaume katika majimbo, lakini pia katika kata.
Kukamilika kwa zoezi hilo la fomu mkoani Kigoma kwa sasa limeshapita. Shughuli zilizobaki ni uchakataji wa kura za maoni ambapo unatarajiwa kufanyika Agasti 2 ya mwaka huu. Mwajabu Hoza, Channel 10, Kigoma.
Serikali imeahidi kuendelea kuimarisha na kulinda viwanda vya ndani kwa kuhakikisha mazingira rafiki kwa wafanyabiashara na wawekezaji yanaendelea kuimarishwa zaidi ili kukuza uchumi na kuongeza ajira kwa wananchi. Ameyasema hayo Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Selemani Jafo wakati akiendelea na ziara yake ndani ya maonyesho ya Sabasaba yanayoendelea hapa jijini Dar es Salaam, na akizungumza na washiriki wa maonyesho hayo, ambapo amesema serikali imeamua sekta ya viwanda na biashara iendelee kukua kwa kasi hapa nchini. Waziri Jafo ameelezea kufurahishwa na namna kiwanda cha sigara TCC kinavyoendelea na uzalishaji sambamba na kuchangia ajira kwa vijana, hatua inayosaidia kupunguza changamoto ya ukosefu wa ajira nchini na kutoa wito kwa wawekezaji wengine kuendelea kuwekeza na kufanya vizuri ili kusaidia kulinda viwanda vya ndani, kuongeza tija kwenye pato la taifa na kutoa fursa zaidi za ajira kwa Watanzania.
Miongoni mwa viwanda vinafanya vizuri, kiwanda cha TCC kinafanya vizuri sana sana sana, na hasa ukiangalia kwamba production yao wanaweza kuzalisha soko la ndani na kuexport katika nchi mbalimbali ikiwepo DRC Congo na zingine, lakini DRC Congo akiwa miongoni mwa consumer wakubwa. Lakini sio hivyo tu, kiwanda hichi unaona kwamba jinsi gani kimetengeneza ajira nyingi kwa vijana. Nikiwa waziri wa viwanda na biashara, nimefarijika sana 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 na uongozi wa kiwanda hiki. Jukumu letu kubwa ni kuangalia kama kuna baadhi ya zile changamoto kuendelea kuzifanyia kazi. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba kiwanda hichi kinaendelea kufanya vizuri, kuleta uchumi katika nchi yetu, lakini hali kadhalika kulinda ajira za vijana wetu.
Naam.
Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula nchini NFRA umepanga kutumia bajeti ya zaidi ya shilingi trilioni 1.2 kwa mwaka huu wa fedha 2025-2026, ambapo kati ya fedha hizo zaidi ya shilingi bilioni 860 zitatumika kununua tani milioni 1.1 za nafaka kwa ajili ya akiba ya nchi na biashara na mataifa jirani.
Mchanganuo wa tani hizo milioni 1.1 za nafaka zitakazonunuliwa na NFRA ni mahindi tani 800,000, mpunga tani 150,000, huku tani zilizosalia zikiwa ni jamii ya mikunde, alizeti, mtama na sukari kwa ajili ya uhifadhi. Afisa mtendaji mkuu wa NFRA Dr. Andrew Komba akizungumza katika mahojiano maalum na Channel 10 jijini Dodoma amesema mpango wa ununuzi wa nafaka hizo unaenda sambamba na kuongeza uwezo wa wakala kuhifadhi kwa kujenga miundombinu mipya na kuboresha iliyopo ili kutimiza lengo hilo.
Mwanzoni kabisa mwa mwaka huu tutakuwa tayari tumeshajiingiza katika mradi huu mkubwa wa kujenga tani 300,000 za uhifadhi wa mazao katika nyanda za juu kusini katika nchi yetu. Kwa iwapo likifanikiwa, manake uwezo sasa wa NFRA kuhifadhi katika kipindi hiki utafikia takriban tani 1,100,000, kiwango ambacho hakijawahi kufikiwa katika kipindi cha nyuma. Na ikumbuke kwamba mpaka tunapomaliza msimu wetu, uwezo wetu ulibakia kuwa tani 776,000. Kwa hiyo maana yake kuwa na miundombinu hii zitatuwezesha sasa kufikia tani 1,100,000.
Ameongeza kuwa wakati msimu mpya wa ununuzi wa nafaka ukitarajiwa kufunguliwa hivi karibuni, NFRA imeandaa utaratibu wa kuuza nafaka zilizohifadhiwa kwa kuzingatia kuwa muundo wa uendeshaji wa wakala umefanyiwa mapitio yanayoruhusu kufanya biashara.
Katika kipindi cha mwaka wa 24/25 tulifanya mapitio ya muundo wa taasisi yetu, na muundo huu umewezesha sasa NFRA kuwa na sura ya kibiashara zaidi kuliko vile ambavyo ilivyokuwa kule nyuma. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha mwaka wa fedha 25/26 tunatarajia kwa mara ya kwanza sasa NFRA itaweza kuwa inafanya kazi kwa jicho la kibiashara zaidi, nikimaanisha kwamba tutaendelea na huduma zetu za msingi za kuihudumia nchi yetu katika swala zima la kuhakikisha usalama wa chakula, lakini kwa kile chakula kinachokuwa cha ziada tutakifanyia biashara kwa kukiuza kama vile ambavyo tumekuwa tukifanya katika miaka hivi karibuni.
Kufikia sasa NFRA imefungua masoko kwenye nchi kadhaa za jirani ikiwamo Kenya, Zambia, Malawi, Zimbabwe na Congo DRC ambako mahitaji ya nafaka kutoka Tanzania yameendelea kuongezeka. Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufani Jacobs Mwambegele ametembelea gereza kuu la Butimba mkoani Mwanza na kushuhudia mwenendo wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mahabusu na wafungwa wenye kifungo cha chini ya miezi 6, ikiwa ni siku moja kabla ya kuhitimisha zoezi hilo ambalo linahitimishwa leo Julai 4 mwaka huu 2025.
Hatua hiyo imetangazwa hapa jijini Dodoma na mkurugenzi mtendaji wa bodi hiyo ya WRRB Bwana Asangye Bangu kwenye mahojiano maalum na kituo hiki.
Tumeanza mchakato kupitia taasisi yetu ya TBS kwenda kupata wanasema ithibati ya kimataifa, kwa sababu mfumo wetu unasaidia kuuza mazao haya nchi za nje, ambako kule nako kuna masuala ya kiithibati mengi sana, ili sasa mnunuzi aliyeko nje anayekwenda kwenye mnada anakuwa na uhakika kwamba mzigo uliotunzwa kwenye ghala lililosajiliwa na WRRB una lile ghala lina ithibati. Kwa hiyo mchakato wake wote una ithibati hiyo.
Pamoja na mambo mengine, mkurugenzi huyo mtendaji
Akizungumzia zoezi hilo kwa mikoa sita ya kanda ya Ziwa aliyotembelea na kushuhudia mwenendo wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika vituo vya magereza vinavyoshiriki mzunguko wa tatu katika awamu ya pili, amesema utekelezaji wa zoezi hilo ni takwa la kisheria ambayo imetoa ruhusa kwa mahabusu na wafungwa chini ya miezi 6 kupiga kura katika uchaguzi wa Oktoba mwaka huu.
Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inaendelea na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Sasa tuko katika mzunguko wa tatu wa awamu ya pili ambao unahusisha wafungwa wasiozidi miezi 6, wenye kifungo kisichozidi miezi 6 pamoja na mahabusu.
Mimi kwa upande wangu kama mwenyekiti nimetembelea mikoa sita. Nimekwenda mkoa wa Kagera, nikaenda mkoa wa Geita, nikaenda mkoa wa Shinyanga, nikaenda mkoa wa Simiyu, nikaenda mkoa wa Mara na hapa niko katika mkoa wa Mwanza.
Aidha, mmoja wa watendaji wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kutoka gereza kuu la Butimba lililopo jijini Mwanza, Merisiana Mashamba, anaeleza zoezi hilo linavyoendelea na namna lilivyopokelewa.
Zoezi hili wamelipenda na wamelifurahia, haswa mahabusu, kwa sababu wafungwa tunao wachache, na wao pia wamelipenda, wamelifurahia. Wamefurahi sana kupata hivi vitambulisho na wamefurahi sana kuonekana kwamba mwaka huu kura gerezani zitapigwa na watafanya uchaguzi. Wamefurahi sana sana sana.
Kwa mujibu wa ratiba, zoezi hilo la uboreshaji wa daftari kwenye magereza na vyuo vya mafunzo linafanyika kwa siku 7, ambalo lilianza Juni 28 na linakamilika Julai 4 mwaka huu 2025. Mimi ni Jumaa Abdurrahmani na hii ni Channel 10.
Bodi ya usimamizi wa stakabadhi za ghala nchini WRRB imepanga kukamilisha uwepo wa ithibati katika mfumo wa stakabadhi za ghala ili kuwezesha mazao ya wakulima yauzwe nje kwa bei nzuri zaidi.
Hatua hiyo imetangazwa hapa jijini Dodoma na mkurugenzi mtendaji wa bodi hiyo ya WRRB Bwana Asangye Bangu kwenye mahojiano maalum na kituo hiki.
Tumeanza mchakato kupitia taasisi yetu ya TBS kwenda kuwa kupata wanasema ithibati ya kimataifa, kwa sababu mfumo wetu unasaidia kuuza mazao haya nchi za nje, ambako kule nako kuna masuala ya kiithibati mengi sana, ili sasa mnunuzi aliyeko nje anayekwenda kwenye mnada anakuwa na uhakika kwamba mzigo uliotunzwa kwenye ghala lililosajiliwa na WRRB una lile ghala lina ithibati. Kwa hiyo mchakato wake wote una ithibati hiyo.
Pamoja na mambo mengine, mkurugenzi huyo mtendaji hakusita kutoa heko kwa wakulima sasa kwa kuwa na uelewa chanya umuhimu wa kuhifadhi mazao yaliyo safi kwenye ghala na hivyo kupandisha thamani ya mazao yao.
Wakulima wana mazao yao wanayapeleka kwenye ghala la AMCOS, wanafanya usafi kwanza, jambo ambalo takriban miaka 4 5 iliyopita usingelitarajia. Leo hii tunashuhudia wakulima wanasafisha kwanza mazao yao. Yuko tayari kusema nataka kilo zangu zinazokwenda ziwe zile ambazo ni safi. Kwa kilo 20, kilo 10 ambazo ni takataka ataziacha, atapeleka kilo 10.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Mwendesha pikipiki Galus Kalembe, mkazi wa Eden manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa, aliyeonekana akiendesha pikipiki kwa kuachia mikono akiwa katikati ya barabara na kutafsiriwa kuwa ni uzembe wa makusudi linalohatarisha maisha yake na ya watumiaji wengine wa barabara, amekamatwa.
Julai 3, 2025 majira ya asubuhi, kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa akielekea wilayani Nkasi ameshuhudia mwendesha pikipiki yenye usajili wa MC 763 EML kwa kuachia mikono katikati ya barabara kuu ya Sumbawanga Mpanda eneo la Momoka na kuagiza kijana huyo akamatwe.
Leseni huna, unaendesha unainua mikono juu, unaachia pikipiki kabisa, unapiga matenki pale. Kwa hiyo sifa ya kuwa bodaboda huna. Na ndio tuchukulie sheria kwamba na lazima ufike mahakamani. Haiwezekani wewe unaingia barabarani kwa vile kama muuni tu. Unaingia kama vile muuni.
Askari wa kikosi cha usalama barabarani Sergeant Lucas amesema kuwa hatua za kisheria zimechukuliwa dhidi ya mtuhumiwa huyo kwa kosa la kuendesha chombo cha moto kwa uzembe na kuhatarisha usalama wa watumiaji wa barabara. Baadhi ya walioshuhudia tukio hilo wameliomba jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani kuwakamata waendesha pikipiki na bajaji wanaofanya uzembe katika eneo hilo.
Tumebaini kuwa huyu kwa kuendesha chombo chake cha moto ambacho ni pikipiki, akiwa anaendesha chombo hicho anaachia mikono barabarani, ni hatari kwa watumiaji wengine wa barabara, kwa sababu anapopata ajali ina maana atasababisha na wengine kuingia kwenye ajali yake ile au kumgonga na kusababisha hatari kwa watumiaji wengine wa barabara.
Naomba hili jambo walifanyie kazi. Sasa kama ameendesha chombo anaachia mikono huku chombo kinatembea. Sasa ye lori likipita au gari nyingine ikipita, Ikimgonga kwamba mwenye gari aliyemgonga kwamba ndio yeye mwenye makosa au mwenye makosa ni mwenye pikipiki, kama sio makosa ni ya wao.
Kiukweli ni makosa kuendesha ukiwa umeachia mikono, ila tunawaomba vijana wa bodaboda pamoja na watu wengine wawe makini wanapokuwa barabarani.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa, Willibrod Sumia, hii ni Channel 10.
Na katika ngwe ya michezo tunaelezwa kwamba serikali mkoani Tabora imepongeza timu ya UMISETA ya mkoa huo iliyoshiriki michuano ya taifa ya UMISETA iliyofanyika mjini Iringa kwa kupata nafasi ya tatu katika ushindi wa jumla kati ya mikoa 28 nchini iliyoshiriki mashindano hayo. Aidha, serikali ya mkoa huo imewahakikishia wanamichezo wote wa timu hiyo kuwa itaendelea kuwasaidia ili kuimarisha vipaji vyao walivyovionyesha wakati wa michuano hiyo.
Timu ya UMISETA mara tu baada ya kurejea nyumbani ikapokelewa na mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulifanya kazi kubwa, tulipambana ambapo tuliweza kupata makombe 6. Tunaomba upokee vikombe hivi ikiwa ni zawadi ya ushindi wetu kwako. Kikombe cha pili ni mpira wa miguu wasichana, mshindi wa 3.
Upendo Rweyemamu ni afisa elimu mkoa wa Tabora, akaeleza tuzo walizozipata.
Tulipata medali 11, medali 5 za dhahabu, medali 5 za fedha na medali 1 ya shaba. Kwa riadha, kwa mashindano ya UMISETA sisi ndo mabingwa wa riadha kitaifa kwa maana ya mshindi wa kwanza. Kwa ujumla, kwa mashindano yote ya UMISETA kwa maana ya mashindano ya sekondari, mkoa wako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tumepata alama 178.6 na hivyo kushika nafasi ya tatu kitaifa kati ya mikoa 28 iliyokuwa inafanya mashindano pale Iringa. Na kwa mwaka 2025 tuna mikakati mingi, lakini mkakati mkubwa ambao tunao na tunatamani kuufanya na tutaufanya ni kuimarisha vitalu vyetu.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha akawahakikishia timu ya UMISETA vipaji walivyovionyesha serikali itaviendeleza kwa kuwekeza nguvu zake.
Tunataka tuwe na timu ya wanawake hapa bora kabisa kitaifa hapa Tabora. Tunataka tuwe na under 17 bora kabisa kutoka hapa Tabora. Na hayo mambo hatutanii, wote tunawekea mazingira mazuri, kila mmoja mwenye kipaji kionekane. Nyie simameni, hicho mlicho nacho basi kiweze kuonekana, hatimaye kikuletee tija wewe.
Kutoka Tabora ni mwanamichezo wako Pendo Salu, Channel 10.
Mwisho wa taarifa yetu ya habari. Baada ya muda mfupi tutapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Endelea kuwa nasi.